Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Siniaje we mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mi naitwa Mr. Ma Promo na leo niko na influencer Dotto Magari. Oktoba tunatiki na alipo Dotto na mama yupo.
Na mama yupo.
Kwanza niambie hiyo imewezekanaje Dotto?
Kwa nini?
Kwa hiyo
Sasa hivi ni kipindi cha uchaguzi, nadhani unajua.
yes. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tunatafuta kula na mama yetu. Alipo mama na sisi tupo kila sehemu, ngadu kwa ngadu.
Kabisa. Na wewe ndo mtoto wa mama kimsingi.
Tukihitajika utaitwa.
Sio?
Si unaona mimi nikiposti tu dunia nzima inaniangalia na kijiji.
Kabisa. Sema hongera sana Dotto, hii ni hatua kwa sababu kwa maisha uliyotokea hakuna hata wewe mwenyewe kutarajiaga ingekuja kutokea fursa kubwa kama hiyo.
Yeah. Na ni Mungu tu, kwani ulitarajiwa kwa utanisemesha? Mbona unaanza majungu bwana? Huu vipi? Bwana tena anioje vile anaanza majungu.
Nimeanza kwa mimi nimeanza majibu Dotto.
Wewe huwezi kuniambia ulitarajiwa wewe Mungu.
Sema hongera sana ya.
Hongera na wewe.
Siku hizi ndege kawaida yani.
Hongera na wewe.
Hongera ya nini tena Dotto?
Si unaishi kwa amani, unafurahi, unanioji kaka yako.
Maisha yanaenda kabisa.
Bina.
Yes. Katika vitu ambavyo
Leo umepiga vitu.
nimenyoka.
Unakuwaga unapiga kachumbari, wanakujua na habari wenzio. Katika Mkigoma mzushi namba 1 Bina. Niambie.
Yes, angalia kamera sasa. Sawa, Dotto,
Wewe menya dafu mdogo wangu, lete dafu huku na interview, kate dafu zito na maji lete.
katika vitu ambavyo vimewashangaza watu bana, Dotto analalamika kuhusiana na anataka kumuuza msanii. Shida nini tena Dotto?
Ya msanii huwezi kumuuza bwana, maneno ya watu. Si unachangamsha jiji. Msanii unamuuzaje bwana? Wasanii si ndio wanatupa riziki hawa, tunapowatambulisha watu wanaona, wanawachukua, wanawaajiri, wanawasajili. Wanaenda BASATA wanasajiliwa. Mimi kazi yangu kuwatambulisha watu wawachukue, wasajiliwe BASATA nao wasanii bora.
Lakini sio nia ya kuwauza.
Wewe huwezi kuwauza wasanii, unamuuzaje binadamu?
Utaki kurudi enzi za utumwa kule.
Huwezi. Yaani mimi nawapokea, unaona hao wote wasanii wangu wote nawapokea wote hao.
Wote wanakuja. Wote wana imani na Dotto.
Wana imani na mimi. Huyu unamuona Saibogi leo kapendeza. Mwanangu vipi? Leo sema umenifurahisha, umependeza. Vipi wadogo zangu?
Kama kawa.
Kwema.
Wameng'aa.
Wameng'aa.
Na hiyo yote ni kwa sababu wanaamini kwamba kwa Dotto watapata kabisa kabisa.
Yeah. Watapata kila kitu.
Na hii
Wewe unakaa wapi sasa hivi?
Mimi nakaa Magomeni kwa huyu hapa.
Kwa nani? Kumbe mjomba umemchukua unakaa naye?
Mi nimeamua kumsapoti, si unajua maisha, ili tuwe tunasapotiana na kimziki, tufundishane, tunakaa naye, tukikosa chakula tunalala, tukipata tunakula wote, najua ndo.
Unaona leo kapendeza kwanza. Watu wengi katika comment wananiambia wewe wanakukubali sana, lakini staili yako ya Saibogi Saibogi.
Inawachanganya.
Lakini mwache, ndio mwenyewe Mungu anavyotaka.
Kabisa.
Sawa? Fanya unachokiweza, sawa? Fanya unachojisikia, sawa? Usigombane na mtu, usimtusi mtu, sawa? Sawa mdogo wangu, fanya unachojisikia, fanya unachokiweza.
Kabisa.
Ngoja, wewe mbona unaturekodi kinyemela nani? Njoo simu yako bwana. Sisi tuko kwenye interview bwana. Simu yako mbovu. Rekodi basi ufurahi, kuwa na amani. Sawa, haya. Cheki suali yake kama mtu fudenke. Mulike, muangalie. Oh yeah. Haya, kuwa na amani, sawa? Rekodi mdogo wangu. Na ukienda useme ulikuwa Dotto Magari. Sawa.
Asijisikie vibaya.
We mtu wapi?
Kinondoni, mimi Mnyakyusa.
Kinondoni. Mnyakyusa.
Yeah.
Unaona kina Rayvanny hapa. Basi, kao ni rekodi. Familia Rayvanny.
Kabisa. Dotto, tuzungumze.
Oya ndugu zangu karibuni.
Tuzungumze pia.
Furahi wote, mimi nataka watu wafurahi ujue. Kuna mwingine angetaka kuleta tatizo, kumbe unaye binadamu anafurahisha nafsi yake anavyokurekodi, maisha yanaenda.
Kabisa.
Lakini kuna watu wanajifanya brand, kama brand ni Mungu, wa pili rais tu. Basi mheshimiwa rais ndio brand sasa hivi, Mama Samia Suluhu. Yaani ndio star wa mwisho.
Kabisa.
Lakini kuna watu wewe nani? Star ni rais peke yake, Mama Samia.
Kabisa. Kabisa.
Au jina lingine Kizimkazi, ukihitajika utaitwa.
Kabisa. Kipindi huko kabisa.
Oktoba tuna tick.
Kipindi huko uwanjani ulikutana na Mheshimiwa Hersi, rais wa Yanga.
Haya tuendelee.
Katika vitu ambavyo vilionekana ni kuwa Dogo Rema angeperform kwenye siku ya wananchi, lakini hakuonekana.
Alichelewa muda, tulisemwa sana, hatujali muda. Yule alikuwa anaambiwa saa 7 aende, message hapa. Saa 7, saa 6 afike pale awe mtu wa kwanza. Yeye tena anadeka, ndio maana nakwambia wasanii wana kazi. Anaamka saa 8, anachagua vyakula. Hii hapa message ya Dogo Rema, ngoja ngoja, 1 minute, wazungu wanakuambia 5 o'clock 10 minutes, ngoja ngoja. Hii hapa. Dada huyu hapa msomi. Soma hii hapa. Njoo message ya Dogo Rema hii hapa, njoo. Aliambiwa saa ngapi afike? Hii hapa.
Someni. Yeye kaenda saa 10.
Akakuta tayari mambo yasha.
Na watu wanaenda na ratiba. Hii hapa message ya Dogo Rema, wewe mwanahabari ngoja. Wewe bina mbea sana.
Kabisa kabisa.
Soma.
Kabisa. Sound check itakuwa kuanzia saa 10 kamili jioni.
Dogo Rema aliambiwa afike saa 10 Saa 7 yani awe pale hapa fomu awe mtu wa kwanza. Dogo Rema kaenda saa 12. Hii hapa message.
Kwa hapo Doto kuna namna
Hao wote ni waheshimiwa mabosi wa kampuni.
Kwa dogo
Nililaumiwa mimi meneja. Na mimi mambo ya management siwezi kuyafuatilia na mambo mengi, na mambo ya mheshimiwa rais, na mambo ya kuuza magari, na mambo ya kuangalia vichogo, na mambo ya kuangalia watu wasiopenda watu maisha yao. Kwa hiyo management mimi inanishinda.
Kabisa.
Nitamkabidhi mtu anafuatilia hivi vitu. Nimelaumiwa sana na uongozi.
Kabisa.
Hii hapa message.
Kwa hiyo ina maana management ndio ilifeli jana.
Aliambiwa saa Mimi sasa siwezi kuangalia message, nimetumiwa asubuhi jana saa 2. Na vitu vingi kichwani, na familia, na watu wengi, na watu kama nyie wanahabari mnataka umbea. Kwa hiyo 1 minute 5 o'clock sina muda, muda si rafiki. Kwa hiyo hii nililaumiwa mimi meneja, sio Dogo Rema. Mimi meneja. Sawa, Lakini nimeonyesha watu power, sio nguvu, power.
Kwamba ukwenda na muda.
Power. Kuna nguvu na power, nimeonyesha power.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Dogo Rema ataperform na maisha yaendelea.
Kabisa.
Rais wa Yanga mwenyewe kamkubali.
Pia niliona na Kabisa.
Engineer Hersi.
Nimeona pia Yes.
Zuchu mjukuu wangu kamkubali. Na Zuchu ndo tajiri, kamwambiaje nitakuchukua nitakupa kolabo kama nilivyowatoa watu Fudenki. Zuchu ana hela. Kwa hiyo anapenda kipaji, anapenda vipaji. Sawa, aviongoze mbele. Sawa, mimi nawachukua tu nawasimamisha mbele, watu wawaone wawachukue. Hivyo.
Kabisa.
Usimwogope mtu kwenye unamwona hata huyu ana hasira na maisha, huyu anaonekana akipata huyu atakuwa hatari sana. Kwa hiyo huwezi kumuogopea mtu kama huyu.
Kabisa kabisa. Oh, ndio tunafanya kazi nzuri kiuhalisia kama watu hawa.
Yaani unamsupport, dunia imwangalie, watu wampokee. Basi.
Kabisa. Hongera kwa sababu unafanya kazi nzuri na ni kazi ya wito pia kuwasaidia vijana ambao hawana ajira na kesho wanakuwa ajira. Nilipitia kwenye ukurasa mmoja wakawa wanakusifia sana, ilikuwa media moja kubwa sana.
Utaki kuongopea hao wote vijana nguvu kazi.
Yes, wakazungumza kwamba Doto ni baada ya Rema ambaye alikuwa anauza huko popcorn, lakini leo hii anapanda ndege, anakaa na wasanii wakubwa. Hiyo yote ni nguvu yako. Ukisikia ukipewa maua kama hayo unajisikiaje?
Vitu vya faraja. Ndio maana naambiwa hakuna sofa sofa kafaa. Sisi wenyewe tulikuwa tupokeleki, lakini leo tumepokeleka, tunaielimisha jamii. Kwa hiyo maisha ndio. Kwa hiyo usimwone ambaye mtu alokosea ukajua labda ndo hafai tena duniani. Ukimchukua yule ukimwambia usifanye hivi, baadaye ndo anakuja kioo cha jamii, anaelimisha jamii. Kwa hiyo watu wa sofa msiwatupe. Wengi hujua wanaishi kwa kukalili maisha. Mtu akikosea ndo tayari unamtoa moja kwa moja kwenye nafasi yake na kwenye heshima yake.
Kwa hiyo hata hii Diamond alivyoshambuliwa kwamba alivyoambia vijana fanyeni kazi msilalamike, watu wakamshambulia. Hata kukusikia unazungumza chochote Doto.
Unajua mimi mkubwa. Alafu angalia na maswali unaoniuliza. Sawa. Wewe ulionaje? Labda nikuulizie mwanahabari kwanza. Ndio maana nakwambia mimi
Ndio maana mimi nikakuuliza Doto.
Mimi mwenyewe nakuuliza mwanahabari. Ulilipokeaje?
Nilipokea nifanye kazi.
Nijibu vizuri na mimi nitakujibu. Namsikia mwanahabari swali aloniuliza. Rudia tena watu wakusikie.
Kwamba Diamond alishambuliwa baada ya kuhamasisha vijana kwamba wafanyeni kazi na wasilalamike. Kama Doto ninavyokujua au kusema chochote. Nikasema leo nikipata bahati ya kuzungumza na wewe nikuulize, ili si kwa ubaya, tunajaribu kujenga, wala sio kwa ajili ya kumuonyesha mtu kafanya kibaya wala kizuri.
Kwa mimi sijasoma, ni jambo zuri jema kumwambia mtu kafanye kazi. Si wenyewe mpaka tumejipata kila siku tunamwambia katafute hela kafanye kazi. Kwa hiyo ni neno la kawaida. Kwa hiyo ukimwona mtu ka comment ni chuki zake. Naongea mimi influencer sasa mkubwa. Jambo lenu leo nimelitatua, shamba nyewe vichogo, visikolokwinyo. Mtu akikwambia kafanye kazi sio jambo baya, jambo jema ili uchangamke. Usiluzu hope, one strong minutes, changamka kafanye kazi. Kazi ziko nyingi, kuna kupambana, kuna kufanya nini. Kwa hiyo ni jambo jema kawaambia wananchi wake. Ukimwona mtu ana comment anatafuta sifa. Hasa unaweza kushindana na Diamond. Diamond ana hela, sawa. Licha ya hela ni msanii mkubwa ulimwenguni duniani na akawatoa hao mnaowasikiliza. Kwa hiyo kaongea jambo jema kwa sababu katoka kwenye shida Diamond. Ukiangalia miziki yake yote Diamond katokea kwenye shida. Sawa? Kwa hiyo ni jambo jema kuambia wananchi katafuteni hela. Mimi mwenyewe kila siku naambiwa katafute hela. Hata kuna tafuta hela, hata nyumbani kwangu familia yangu naambia baba katafute hela. Sasa ni jambo jema.
Kabisa.
Acheni ushamba nyinyi, mnakosa za kucomment. Kwani ukiambiwa katafute hela kwani jambo gani baya? Mimi mwenyewe familia yangu nikiamka niambia katafute hela. Sio wewe tu, hata baba yako nyumbani anakuambia katafute hela mwanangu. Acheni ujinga kumsema mtu, mnamuonea donge wa shamba nyewe.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.